Ufunguo ni kifaa kidogo sana, lakini ndicho hufungua milango ya majumba makubwa na magari ya kifahari. Karibu mtazamaji wa Rabbi TV, na leo hii tunakuletea makala na historia itakayoangazia maisha ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga, Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 1996 Abidjan nchini Ivory Coast. Mpaka sasa ana umri wa miaka 28 na ana urefu wa futi 11. Stephane Aziz Ki ni raia wa Burkina Faso japokuwa alizaliwa nchini Ivory Coast. Maisha yake katika soka yalianza mwaka 2015 katika klabu ya Sanlak ya nchini Uhispania, ambapo alifanikiwa kucheza michezo 24 na kufunga magoli mawili pekee. Mwaka 2017 alijiunga na klabu ya Omania ya huko nchini Hispania, na katika klabu hiyo alifanikiwa kucheza michezo 13 na hakufunga bao hata moja. Mwaka 2018 klabu ya Omania ilimtoa kwa mkopo kwenda klabu ya Al Masor, na huko alicheza michezo mitano bila kufunga goli. Msimu wa mwaka 2018 2019 alitimkia timu ya Nea Salamina ya nchini Ugiriki aliyocheza michezo mitano pekee. Januari 22 mwaka 2019, Stephane Aziz Ki aliamua kurejea kwenye ardhi aliyozaliwa nchini Ivory Coast, na hapo alisaini mkataba wa kuitumikia klabu ya Afad, na msimu uliofuata akatimkia kwenye klabu ya ASEC Mimosas. Stephane Aziz Ki akiwa katika klabu ya ASEC Mimosas ndipo nyota yake ilianza kung'ara kwelikweli. Kwenye michezo 28 aliyocheza alihusika kwenye magoli 16 huku akifunga magoli 10 na kutoa asisti 6. Baada ya msimu huo kumalizika, akiwa na ASEC Mimosas alihusishwa zaidi na timu za Kariakoo nchini Tanzania, yaani Simba na Yanga, na hii ni baada ya kuwa na kiwango bora kwelikweli akiwa na klabu ya ASEC Mimosas. Julai 15 mwaka 2022, kiungo huyo machachari alifanya maamuzi ya kujiunga na klabu ya Yanga, huku chanzo kikubwa ikiwa ni dau kubwa alilowekewa pamoja na ushawishi kutoka kwa rafiki yake ambaye kipindi hicho alikuwa akiichezea klabu ya Yanga, Yakuba. Stephane Aziz Ki anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kupiga mashuti makali na amekuwa ni kipenzi cha wanajangwani kwelikweli. Kitabu cha Yanga mlango wa 7 unasema, ewe kipa, ukiona shuti lililopigwa na Stephane Aziz Ki, tafadhali piga magoti na usujudu na uache mpira huo ukasalimiane na nyavu. Kwa hakika huu kweli ni ufunguo kwa klabu ya Yanga, na kama huamini basi muulize golikipa wa klabu ya Simba Aishi Salum Manula. Kwa msimu huu Stephane Aziz Ki amehusika kwenye mabao 20 na kuwa miongoni mwa wachezaji wenye hatari zaidi kwenye klabu ya Yanga na ligi kuu ya NBC kwa ujumla. Mashabiki wa Yanga hupenda kusema Aziz Ki ni mali, na kweli ni mali kwelikweli. Uwezo na ufanisi wake ni bora sana, na kwa sasa ameungana na Maxi pamoja na Pacome na kuunda utatu hatari kwelikweli. Mtazamaji wa Rabbi TV, makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Mwanaidi Ramadhan Ali. Mpaka wakati mwingine, hii ni Rabbi Sports.